Msingi.
Wa msingi.
Ndio.
Walimu hawajakuambia
Walimu walikuwa wanazungumzia kwamba upatikanaji wa vitabu.
patikana wa vitabu, changamoto zilizopo kwenye vitabu
Ndio. Bado hawajanifikishia.
14, 15 ya mwezi wa pili, 15.
Ndio. Ndio.
Hamjapita shuleni, hamjapita popote, walimu wamebaki yatima.
Wakati
Sasa nataka nitoe maelekezo, wewe na timu yako mviangalie, kusije kukawa na typing error pengine, alafu ikawapelekea walimu wakaanza kufundisha na kutoa mazoezi ambayo ni makubwa kuliko uwezo wa watoto. Tumeambiwa hesabu ya darasa la tatu kwa mfano, si ndio? Mfano ulitolewa, mazoezi ni makumi, mamoja, makumi na mamia, lakini zoezi linapokwenda hesabu zinakuwa za maelfu, za mamilioni. Yeye amefundisha kujumlisha, kutoa, pengine na kuzidisha makumi, mamoja, makumi na mamia, lakini mazoezi yanamletea hesabu labda 1000 na mia ngapi jumlisha na 1000 na ngapi. Tuone je, vinakwenda sawa sawa. Kama kuna jambo la kushauri lishauriwe. Inawezekana mchapaji alikosea pengine, tuone, lakini pitieni vitabu vyote ili muone maudhui yaliyepo ili twende sawa sawa. Kwa miaka mingi hazijafanyiwa ukarabati mwingi. Hizi shule ziko kwenye bajeti yetu ya kukarabati mwaka huu. Tuna shule ngapi ambazo kwenye bajeti ya mwaka huu zinafanyiwa ukarabati? Nyingi sana. Mkurugenzi, unazo, unaweza kuambia walimu wakapata amani hapa walipo, rekodi hiyo unayo, lakini wewe si ndio afisa elimu kwa kuanzia, taja zote. Wewe si ndio custodian, taja zote.
Mkuu, tumeshaiweka katika mpango shule ya kwanza ya Tunduru leo wakati tunaingia kutokea Masasi. Tumeiweka hapo. Lakini kuna shule ya Majogo, kuna shule ya Mvuti, kuna shule ya Mwenge na nyingi nyingi zilizopo vile vile ni upande wa vyoo, kutoka kwa nguvu za wananchi na sisi kupitia mkurugenzi, kupitia mfuko wa maendeleo ya elimu tumeweka nguvu.
Tunduru ya leo mnatengeneza nini?
Tunduru leo kwa kusema chakavu ni chakavu. Kwa hiyo kupitia mradi wa BUSI mwaka jana tumeweza kujenga madarasa mawili, lakini na vyoo matundu matatu wanafunzi na matatu kwa walimu. Lakini kupitia Swashi tumejenga vile vile matundu 13. Kwa hiyo tunakwenda kuiboresha katika mpango wa serikali kujenga kurudisha hadhi ya shule kongwe kuwa shule mpya. Kwa hiyo Tunduru leo ni mojawapo shule kongwe na inafanywa ukarabati na serikali.
Kwa hiyo iko kwenye mpango.
Iko kwenye mpango.
Darasa la awali
Darasa la awali na la kwanza wanasomea vyumba vipya ambavyo tulivijenga vile mwaka jana na kukamilika.
mmejenga mwaka jana, si ndio?
Ndio.
Hiyo haina darasa la awali. Darasa la awali halipo. Ninachingwea ni Tunduru ya leo, darasa la awali Tunduru ya leo alipo afisa elimu, na limeombwa lijengwe ili watoto wa awali wakae kwenye madarasa mazuri. Hebu tembelea hizo shule zako, shule zenyewe ziko hapa mjini tu, na ujiridhishe.
Napokea kiongozi.
Hawa ndio watu wako, hawa walimu ndio watu wako, shirikiana nao, tembelea shule zako uzijue. Wewe umepewa wilaya, ukipewa mkoa sitakuwa changamoto. Sasa nenda, walimu wanalalamika, angalie hicho kilichopo, lakini shirikianeni wote kwenye idara kupitia maudhui ya vitabu hivyo. Yaani hivi ninavyozungumza, vitabu vimeingia, mkitoka hapa mkakae, kila mtu na somo moja. Kama mnaona vipi, tafuteni walimu wale ambao mnajua wanaweza kupitia vitabu,